Again, kwa wale ambao wanapenda loyalty test ya Kenya, wale ambao wanapenda, wale ambao wanafanyia wao interview, apate mtu na girlfriend yake, hata si mtu na bibi yake, mtu na girlfriend yake au mtu ambao ana date. Wale ambao wanapenda kitu naitwa loyalty test kwa shortcut, hao watu wote nafanya loyalty test. Anaita Big Man Steve, anaita Eastern Samaritan, Director J, Pluto, Brinton, John Silver, Pastor Show, si mwanamke anaitwa nani, jina yake nimesahau. Hao wote ni watu nafanya loyalty test na kuna wengine sijaweka. Na watu mambo yamechemuka kwa magrupu zao, mambo yamechemuka kwa machaneli zao, mambo yamechemuka kila mahali. Kila mtu nasema hao watu ni watu wa uongo, hao watu ni watu wa script, vitu wanafanya si vitu ya ukweli. Niliwaambia watu kitambo, Kenya hapa watu natafuta pesa na njia tofauti. Kenya hapa watu natafuta njia na wrong way na right way. Kenya hapa pesa ni muhimu kuliko kila kitu. Kenya hapa bora upate pesa, watu wataka kujua unapata pesa kwa njia halali au kwa njia haramu. Kitu nyingine lazima ujue Kenya, au kitu nyingine ujue dunia. Binadamu ni benefit ya binadamu mwingine, na ni binadamu bado huyu ni hasara kwa binadamu mwingine. Huyu binadamu mmoja anaweza kuwa hasara kwako, lakini kwa mwingine ni benefit yake, au kwa mwingine ni mambo nyingi anapata kwake. So hii loyalty test, we angalia usiangalie, upende usipende, ukasirike usikasirike, hizi vitu tunawaambia na tunawaambia kulingana na uchunguzi ambao tumepata. Hizi vitu loyalty test ya Kenya ya sahii ni uongo, ni biashara wanapata, ni biashara wanafanya, ni comedy wanafanya, ni vitimbi wanafanya, ni movie wanafanya, ni setbook wanafanya. Hizi vitu ni uongo, upende usipende, uangalie usiangalie. Na sijasema usiangalie, wala sijasema usiwasupport, wala sijasema ni wabaya. Nimesema si ukweli, vitu zao ni script, ni vitu ambayo zimetengenezwa, ni movie. Sawa, sijasema usitoke kwa channel yake, wala sijasema anafanya kazi mbaya, wala sijasema si vizuri. Nimesema ni script, ni vitu ambayo wametengeneza kama set book, ni vitu ambao wametengeneza kama Afro Cinema, ni vitu ambao wametengeneza kama movie ya India. Lakini hawawezi kuambia ni vitimbi, hawawezi kuambia ni movie, hawawezi kuambia ni vituko, lakini atakuambia ni ukweli. Hizi siku hizi wanafanya hizi loyalty test kwa biashara. Wale ambayo unaona wanakutana kwa barabara, wengine wamewaita, wengine wamejipanga wenyewe. Hakuna mtu anapatwa ghafla hajui chochote inaendelea. La hasha. Hapa Nairobi hakuna. Inakuanga kwa njia mbili. Moja, au watu wa kufanya loyalty test wamepanga na yeye, au ule mtu anataka afanyiwe loyalty test, yeye ndiye anaita mtu. Na kila mtu ako na lengo yake na kila mtu iko na mpango wake. Wale wa kufanya loyalty test kama hawa, wakienda kupanga na mtu, analipa ule mtu pesa ambao watasikia, anaambia ule mtu bila atabehave, anaambia ule mtu bila ataongea, anaambia mtu kila kitu atafanya. Huyo ni yeye amepanga ule mtu ambayo anaenda fanya loyalty test. Hawa mahost hawa wanapanga hivyo. Na ni kama ule mtu anakuja kwake ndiye amepanga, anakuja kumuona. Anakuja wanapanga na yeye, bila atafanya interview, bila atabehave, bila atafanya. Kwa nini nasema hivyo? After that ikitendeka, kila mtu hapo anapewa reward gani? Kuna wale wanapewa reward ya pesa na bado wanapewa reward ya channel. We kwa nini hujafanya uchunguzi ujue watu wote wamefanyiwa loyalty test? Kwa watu wote wote wamefunguliwa channel. Utapata ule mtu amekuja akafanyiwa loyalty test hapa, wala alikuwa na channel yake itaanguka, au hakukuwa na channel, au alikuwa na plan ya kukuwa na channel, lakini sasa pale angepata a popular aweke channel yake kuwa popular, hakuna. So Wanaungana au wanasikizana na wale ambao wanafanya loyalty test kwa sababu au wako popular, au wako na mafans wengi, au wako na masapota wengi. So anasema nifanyie loyalty test au kufanya hivi na hivi, wewe utapata view kutoka kwangu, utapata kitu kutoka kwangu, lakini nataka mimi nita act on, nitaingiza tabia fulani au behavior fulani ili mimi pia nifungue channel, nikuwe natangaza biashara zangu au natangaza mambo zao au naanza kitu yangu kwa channel. Kwa sababu ukiangalia watu wote wamefunguliwa channel na hao watu, hakuna mtu ana contest. Hakuna mtu ana contest. Kwa nini hujawahi uliza swali? Kwa nini wanakujanga na contest? Wanajuanga tu mi channel yangu naenda kukacha, naenda kuja na contest. Contest anafanyanga ya kwanza kuinteract watu au kuleta watu karibu ni ile yake ya loyalty test au story yake ya ile loyalty test alifanyiwa. After that unaona analeta, unaona huyu mtu ataanza kuuza vitu, unaona huyu mtu ataanza kutengeneza vitu, au unaona huyu mtu ataanza kutembea mayatima, au utaona huyu mtu anaanza kutangaza mabiashara zake. Anaanza kutengeneza nini? Kutangaza biashara zake. Kwa sababu gani? Alikuwa na target ambayo alikuwa anakuja afanyiwe loyalty test ili apate popular, ili aanze channel. Hizi loyalty test ya Kenya ni biashara. Hii loyalty test ya Kenya ni change. Ni kama mbio, kama 4x4 unabadilishana nini? Kwa sababu gani? Kama hii kitu ingekuwa real, ingekuwa imeisha, ingekuwa tamaa yake imeisha, lakini ina continue, lakini hakuna kitu inajenga kwa society. Hebu niambie, wewe umekaa na bibi yako halali, umeoa 15 years, uachane hivyo hivyo, niende hivyo, usikii umerudiana? Enda ufikirie mara 10, mara tano.